Mimi nikisema sijui kama jamaa zangu Waluo mtanikasirikia. Mluo alikataliwa kitambo na Mkikuyu. Nikisema hivyo msije mkanikasirikia. Na naona uchungu sana nikiona Raila anapigwa football. Na sijui ni kwa nini. Kwa sababu alijaribu viti vingi kuanzia babake Jaramogi. Kiti cha urais wa kwanza, Jaramogi angekuwa ni rais wa kwanza, lakini yeye mwenyewe kwa kuogopa, kwa sababu kile kiti kilikuwa ni dhuluma, hata huyo Kenyatta kilikuwa sio chake. Kwa hivyo Kenya inaenda na dhuluma, msishinde mkisema ati hivi ati vile ati vile. Ilianza utawala wa kwanza kuwa na dhuluma, mpaka sasa utawala utaendelea na vizazi na vizazi. Tusishinde tukidanganyana, kumdanganya Raila ati mwang'ombea wengine wasema wapanani warongo. Raila naomba Mungu wake yule atakayemsimamia aweze kumwezesha kuchaguliwa kiti hicho. Hivi sasa bado masaa yaliyobakia, na usiwe kifua mbele sana, uwe ni jamaa yake uwe si jamaa yake, mwache ombe Mungu wake. Akipita Raila hana ubaguzi na hana ukabila. Waluo wengi hawajashika pesa za Raila. Mimi nimeshika pesa za Raila.
Toboa.
Mimi nilikuwa rafiki ya bibi ya Raila akifanya Coast General. Kwa hivyo tusishinde tukidanganyana hapa, tuna mapenzi tuna nini, uongo. Ni kama vile mvulana akitaka msichana amwambie hata silali hata sili nikashiba, ni urongo. Kitu kilichopo sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu, ni kumuomba Mwenyezi Mungu kivyako.
Kabisa.
Uombe Mwenyezi Mungu kivyako, Raila apite. Raila hana ukabila, Raila hana dharau, Raila sio kama walio wengine akikuona ana pesa kidogo na kupiga teke. Mjaluo akiwa na pesa kidogo anakupiga teke, anakuambia ondoka hapa, takataka. Lakini Raila hakuumbwa na roho ya Kijaluo. Namjua Raila toka babake Ramogi akiwa na duka pale Buxton karibu na Tangata.
Summarize.
Nikirudi kwa upande wa viongozi ambao wanasimamisha mtu na kusema na achaguliwe huyu, mambo ya utumwa yaliisha kitambo. Wakati uno kila mwananchi Mkenya lazima achague kiongozi ambaye atakuja asaidie. Hivi sasa kuna watu manispaa wanaandikwa, lakini hutamwona MCA anakuita akwambia leta mtoto wako, kama vile wa MCA wa zamani. Mimi namshukuru Bwana Ninino Okeo. Bwana Okeo aliniandikia mtoto kwa siasa ya siku moja, nilimletea watu 500 kwa dakika, na akapita uchaguzi wake wa chama, na akaniandikia mtoto automatic bila kumwambia niandikie, aliniambia lete jina la mtoto. Lakini tangu viongozi tuwachague Changamwe, hakuna si mbunge si kansala si huyo sijui aitwa MCA kuchukua watoto wa wanasiasa wanaopiga siasa na wao. Kwa hivyo wacha tuombe Mungu, watoto wetu wakivuta bangi, wakinywa tembo, Mungu yuko.
Amin.
Na tutawasaidia tu siasa zao vile wanavyotaka kututumia kama wapumbavu. Sina zaidi ila ni hayo.